Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo imesimuliwa na Abu Huraira radhiyallahu anhu, anin nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Anasema kuna watu wa aina saba. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna watu wa aina saba watakuwa katika kivuli cha Allah tabaraka wa taala siku ya Kiyama, siku ambayo hakuna kivuli ndugu zangu, isipokuwa kivuli cha Allah tabaraka wa taala. Watu wa aina saba, na sisi tutataja aina chache, lakini tuna malengo na sehemu moja tu. Kundi la kwanza ambalo litakuwa katika kivuli cha Allah tabaraka wa taala, anasema imamun adilun, kiongozi ambaye ni mwadilifu. Sisi wote ni viongozi hapa. Ukiangalia sisi wote ni viongozi. Mimi ni kiongozi, wewe ni kiongozi, na wengine pia ni viongozi. Kama sio kiongozi katika sekta yako uliokuwa nayo, basi anta ni kiongozi nyumbani kwako. Wewe utakuwa ni kiongozi nyumbani kwako. Kama hauna uongozi sehemu nyingine, basi utakuwa ni kiongozi nyumbani kwako. Nasema imamun adilun, watakaokuwa katika kivuli cha Allah tabaraka wa taala siku ya Kiyama, imamun adilun, kiongozi mwadilifu. Na wewe ni kiongozi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema, akasema warajulani tahaba fillahi ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi, na watu wengine ambao watakuwa katika kivuli cha Allah tabaraka wa taala siku ya Kiyama, anasema na watu wawili waliopendana kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Watu wawili wamependana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ijtamaa alayhi, wamekusanyika kwa sababu ya Allah tabaraka wa taala, wanapendana kwa sababu ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja anamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakakusanyika pamoja. Watafarraqa alayhi, na ilipofika muda wakatofautiana, kila mmoja akawa kivyake kwa ajili ya Allah tabaraka wa Taala. Wengi katika kipengele hiki huwa hawaelewi nini maksudio katika hadithi. Anaposema watafarraqa alayhi, wakatengana, si kwamba wametengana huku duniani kwa maana urafiki maisha, la, amewatenganisha Allah tabaraka wa taala, akamchukua mmoja wao ndio kawatenganisha. Walitengana hawa, bado wanaendelea kupendana kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Ijtama alayhi, walikusanyika kwa sababu ya Allah tabaraka wa taala, alafu watafarraqa alayhi, na ilipofika muda basi hakukuwa kuna kitu kinawatenganisha isipokuwa mauti iliyomtenganisha mmoja, mmoja kabaki. Watafarraqa alayhi, wakatengana watu hawa, bado wanaendelea kupendana kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tu wenye kupendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, lazima tufahamu kwamba kullu mahabbatin li ghairi llahi haba, kila mapenzi ambayo watu watakuwa wanapendana yasiyokuwa kwa ajili ya Allah ni haba, ni bure, ni hasara, hakuna faida yoyote. Lakini mapenzi ambayo watu watakuwa wanapendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu basi watu hawa wajue kwamba wanafungulao mbele ya Allah tabaraka wa taala. Cha kuzingatia, lazima tufahamu kwamba watu hawa waliopendana kwa ajili ya Allah, watu wawili hawa wanapotofautiana, anapoona mmoja wao kuna mtu ana mapungufu, ana dosari, ana makosa, hamwachi, anampa nasaha, wala humwachi. Si ndio kipenzi unamchagua? Ukiona anakosea, rudi mwambie unakosea, ndugu yangu, rafiki yangu, unakosea. Hawa ndo waliopendana kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, sio kwa sababu umeona anakosea basi wewe ndo unamwacha. Hii sio maana hadithi. Maana ya hadithi ni kwamba watu hawa hakuna kinachowatenganisha isipokuwa ni mauti. Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza katika hadithi nyingine ambayo ni hadithi al-Qudus. Allah tabaraka wa taala anasema, atasema siku ya Kiyama, yaqulu Allah taala yawm al-qiyama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atasema siku ya Kiyama, anasema aina almutahabuna bijalali, wako wapi wale waliokuwa wanapendana kwa utukufu wangu? Waliokuwa wanapendana kwa ajili ya Allah wako wapi? Mwenyezi Mungu anauliza. Alyawma udhilluhum fi dhilli, leo nitaweka katika kivuli changu. Yauma la dhilla, siku ambayo hakuna kivuli, illa dhilli, isipokuwa kivuli changu. Rawahu Muslim. Hadithi hii imepokelewa na Imam Muslim.
Ndugu zangu, miongoni mwa faida ambazo wale waliopendana katika kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala watakuwa katika kivuli cha Rahmani, kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimpenda mtu mwambie unampenda kwa ajili ya Allah. Usifiche hisia yako, mwambie unampenda kwa ajili ya Allah. Kuna vitu vimekufurahisha, ucha Mungu wake, utiifu wake kwa Allah, akhbirhu annaka tuhibbu, mwambie mimi nakupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio kwamba umekosea. Na yeye pia akuombee dua, akwambie akupende zaidi Allah tabaraka wa taala ambaye kwa sababu yake umenipenda. Aseme hivi, aseme maneno haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wajabati mahabbati lilmutahabin fi, anasema nimelazimika kuwapenda wale ambao wamependana kwa ajili yangu. Yani Allah tabaraka wa taala analazimika kuwapenda wale wanaopendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baadaye muulize yule ambaye unapendana naye. Ukitoka hapa muulize yule ambaye unapendana naye, unapendana naye kwa sababu gani? Hata wake zetu pia tuwaulize majumbani mwetu, na wao yawezekana wakaingia moja kwa moja katika hadithi hizi. Bila shaka na wao pia tumewapenda kwa ajili ya Allah, si kwa sababu nyingine. Tumewachagua kwa sababu ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wao pia wanaingia. Lakini pia si vibaya tukawasimulia, tuambie tunawapenda kwa ajili ya Allah tabaraka wa Taala, na wao pia wataturudishia, watasema na wao hatupende zaidi Allah ambaye amejalia sisi kuwapenda wao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wajabati mahabbati lilmutahabin, nimelazimika kuwapenda mimi wale ambao wanapendana fia, wanapendana kwa ajili yangu mimi. Kwa hiyo Allah atawapenda wale ambao wanampenda, wanapendana kwa ajili yake. Lakini walmujalisina fia, na wale ambao wanakaa vikao kwa ajili ya Allah tabaraka wa Taala, analazimika kuwapenda wale ambao wanafanya vikao kwa ajili yake. Walmutabadhilina fia, na wale ambao wanafanya badli, wanajitolea katika njia ya Allah tabaraka wa taala kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, analazimika kuwapenda watu hawa. Anasema walmutazawirina fia, na wale wenye kufanyiana ziara wao kwa wao. Unakuta mtu anatoka hapa anamtembelea ndugu yake mbali, anaenda kumsalimia tu, kumjulia hali. Mwenyezi Mungu anasema wajabati mahabbati lilmutazawirin, nimelazimika kuwapenda watu ambao wao kwa wao wanafanyiana ziara. Ndugu zangu, si aibu kumwambia mtu ambao unampenda kwa ajili ya Allah kwamba mimi nakupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sio aibu, sio tatizo, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashaweka ahadi. Na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema arrajulu ala dini khalilihi falyanzuru ahadukum man yukhaliluhu, mtu katika dini ya kipenzi chake basi angalie ni mtu gani ambaye anataka kuwa rafiki yake, kuwa kipenzi chake. Unataka kumpenda nani ndani ya dini ya Allah tabaraka wa taala? Unataka kumpende nani zaidi ambaye anampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kama kuna mtu anampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi elekeza mapenzi kwake. Usimpende huyu mtu kwa sababu ya kitu kingine, mpende kwa ajili ya Allah tabaraka wa